Baada ya kujikatia tikiti ya kwenda Cameroon katika makala ya 10 ya mchuano wa bara la Afrika, sasa ndio kibarua kamili kinaanza kwa kikosi cha Kenya. Ikiwa imesalia miezi 7 mchuano huo uanze, wasimamizi wa kandanda hapa nchini wanafaa kuzingatia maandalizi mazuri, ikiwemo kuimarisha ligi ya kinadada ambayo kufikia sasa bado haijaanza.
Yani naweza sisitiza sana kwa federation. We must make sure that the league kicks off as soon as possible, because there is no way that these ladies are going to keep fit between now and November. And if we have a league that is functional, a league that is admired by all, I think the girls are going to be far much more fitter than they are for November competition.
Kwa kufuzu kwa mchuano huo wa kombe la bara la Afrika, HarambeeStarlets imeweka historia ya kuiwakilisha Kenya katika mashindano hayo makubwa barani Afrika, kwani mara ya mwisho kwa timu ya Kenya kushiriki katika kombe la bara la Afrika ilikuwa mwaka 2004 wakati Harambee Stars ilipofuzu kwa AFCON nchini Tunisia. Na jinsi ambavyo mashabiki walijitokeza katika mechi hii ya Jumanne, inatarajiwa kuwa idadi ya wadhamini sawia na hawa mashabiki watajitokeza kuwapiga jeki kina dada hawa wazalendo. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Michezo imeshatoa ahadi ya kushirikiana na HarambeeStarlets.
We supported the team to everything. We'll continue supporting the team. We promise them 100% support from the government, and we'll get more support from the corporate sector to ensure that our team also wins. We still have a lot of work ahead. We win in the Africa Cup of Nations.
Kenya ambayo inaorodheshwa katika nafasi ya 133 ulimwenguni na 24 barani Afrika iliibandua Algeria ambayo inaorodheshwa katika nafasi ya 74 duniani na ya 8 barani Afrika kwa sheria ya bao la ugenini baada ya mechi hii kuisha sare ya bao 1-1. Bao la pekee la Kenya lilifungwa na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenya Methodist, Cherish Avilia.
Tunataka more friendlies, tupate preparation poa, tutrain vizuri, tupate more time in camp ndo tuweze kukua, tukue pia na fitness level yetu increase, because tunaenda kupatana na timu kama Nigeria, Cameroon, na tunajua hao physically wako poa, fitness yao iko juu. So naweza sema preparation tu ikikuwa poa, pia sisi tukienda huko niko sure tutaperform.
Cameroon is in the West Africa nation, so the situation is we try to prepare, we try to find the climatic conditions that we have within our country first, because that's the first step.
Kenya imejiunga na mataifa mengine 7 katika mashindano hayo ambayo yataanza Novemba tarehe 19 hadi Disemba tarehe 3 mwaka huu nchini Cameroon. Mataifa hayo ni Zimbabwe, Equatorial Guinea, Misri, Nigeria, Ghana, Afrika Kusini na wenyeji Cameroon. Mshindi nchini Cameroon atafuzu kwa kombe la dunia la wanawake.